Vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Twainama, twainuka, ni wewe Mesia. Wakisema wastahili sifa, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Twainama, twainuka, ni wewe Mesia. Wakisema wastahili sifa, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Baba mtakatifu uishie mahali pa juu, uishie mahali pa kulikia.
Tunakwenda kumtukuza, tunakumtukuza kwa sifa, tunakumtukuza kwa maabudu.
Nakushukuru na asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Mwenye nguvu ni wewe na mwenye baraka ni wewe. Ulituumba tukuabudu na muda huu tumekuja mbele zako Yesu kurudisha utukufu kwako.
Basi ambie roho yako nayo imusifu Bwana.
Utukufu wako hatugusi Yesu.
Ambia roho yako imusogelee Mungu, na umwite Mungu aweze kuisogelea roho yako, ukimwambia usinipite, ayaguse matatizo yako, aguse shida zako, akuguse kwa yale yanayokusumbua, akuguse kwa yale yanayokukatika.
Utukufu wako tumekwenda kurudishia. Ulituumba tukuabudu na muda huu tunakurudishia utukufu. Hakuna jina lingine pasalo kuabudiwa kwalo Yesu. Jina lako la tosha, jina lako ambalo liko juu ya majina yote Yesu. Asante Yesu, wastahili sifa, wastahili utukufu. Usitupite Yesu, usitupite Yesu.
Mwambie Mungu kwamba uniguse mimi.
Unapogusa wengine na mimi uniguse. Unapogusa kanisa zingine na sisi utuguse.
Mwambie Mungu kwamba usinipite.
Unapogusa kanisa zingine na sisi utuguse Yesu.
Unayo matatizo, unazo shida, unayo dhiki, una yale yanayokusumbua.
Unapogusa kanisa zingine na sisi utuguse muda huu Yesu. Tunakualika mahali hapo.
Yesu akuguse.
Tunapokwenda kurudisha utukufu wako, uweze kupokea Yesu.
Tunapoenda kuomba Mungu, usiwake nyuma katika maombi, usijitenge na maombi haya.
Pokea utukufu ambao tunakwenda kurudishia. Mfalme wa wafalme wote, Mungu wa miungu yote, pokea utukufu ambao tunakwenda kurudishia.
Mwambie Mungu akuguse, mwambie Mungu akutembelee, mwambie aitembelee nyumba yako, mwambie Mungu atembelee familia yako, mwambie Mungu atembelee mume wako, mwambie Mungu atembelee mke wako, mwambie Mungu atembelee watoto wako.
Utukufu ni wako na heshima ni zako Yesu. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Utukufu ni wako, pokea utukufu Yesu. Hakuna jina lingine pasalo kuabudiwa kwalo. Jina lako ni kubwa, jina lako la tosha, jina lako ni dawa, jina lako ni kuu, jina lako ni utakatifu Yesu.
Oh, haleluya! Mwambie Mungu atembelee baba na mama, ili nao waguswe mkono wa Bwana.
Asante Mungu ambaye niko na hilo jina lako. Mungu ambaye niko na hilo jina lako.
Baba, Baba Mtakatifu, Baba utukuzwe kwa muda huu, tunakusifu nafasi hii, tunakupa nafasi hii ili Baba we mtawala katika mioyo yetu, uyatawale maisha yetu, tawala maisha ya watu wako, tawala mkutano huu ambao umekusanyika mahali hapa.
Pokea utukufu muda huu Yesu. Wanao tunakurudishia utukufu. Wanao tunarudisha utukufu kwako. Wanao tunakurudishia utukufu Yesu, pokea utukufu. Hakuna jina lingine pasalo kuabudiwa kwalo Yesu. Asante Yesu, uliniumba nikuabudu, muda huu nakurudishia utukufu. Mimi na nyumba yangu Yesu tumekwenda kuweka maisha yetu mikononi mwako.
Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunahitaji mkono wako uniguse mimi, gusa maisha yangu, gusa nafsi yangu Baba, uniguse, nahitaji niguse, acha niguswe na Mungu wangu, acha uniguse Yesu, nakuhitaji muda huu, nahitaji mkono wako unyoshe juu yangu, unyoshe juu ya maisha yangu, nyosha mkono wako juu ya familia yangu, nyosha mkono wako juu ya nyumba yangu, nyosha mkono wako juu ya watu wako ambao wamekusanyika mahali hapa.
Mimi na nyumba yangu Yesu tumekwenda kurudishia utukufu wako. Mimi na nyumba yangu tunatambua uwepo wako katika maisha yetu. Yesu njoo ukae katika maisha yetu. Yesu njoo utawale maisha yetu. Yesu njoo utawale huduma yetu. Yesu njoo utawale nyumba yetu. Ondoa mikosi na mikuli katika maisha yetu. Ondoa pepo za kichawi katika maisha yetu. Ondoa nguvu za giza katika maisha yetu. Ondoa pepo za ila za moto shetani. Nimekwenda kusimama kinyume na vilinge vyote vya huyu shetani. Nimekwenda kusimama kinyume na pepo za kichawi. Nimekwenda kusimama kinyume na madhabahu ya shetani. Nimekwenda kusimama kinyume na madhabahu ya kishetani katika jina la Yesu.
Yesu, wanakuhitaji, wanahitaji kuguswa na wewe, wanahitaji waguse.
Yesu njoo utawale maisha yetu.
Yesu, unapowatembelea nami usiniache, unapowagusa wao na mimi uniguse.
Yesu njoo utawale amani ya maisha yetu. Tawala uchumi wetu. Tawala ndoa yangu. Tawala wanangu. Amani yako iweze kutawala katika jina la Yesu.
Nakuhitaji Yesu, kanisa linakuhitaji, kanisa linahitaji mkono wako, kanisa linahitaji uwepo wako, tunahitaji tukuone, watu wako wanakuhitaji katika jina la Yesu.
Ninaamini kwamba utakwenda kutawala maisha yetu. Utakwenda kutawala nyumba yangu. Utakwenda kuwa nyumba yangu na wewe kuwa ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tawala maisha yetu.
Watoto wadogo Baba wanakuhitaji, kina mama wanakuhitaji, kina baba wanakuhitaji, mabinti kwa wavulana wanakuhitaji.
Tawala maisha yetu. Tanda hema juu yetu Yesu. Tunaomba damu ya Yesu iweze kutufunika. Nguvu za kichawi ziweze kupata nafasi katika maisha yetu. Tanda hema juu yetu.
Tuguse kwa siku ya leo, tamalaki Yesu, onekana mahali hapa, tembea ndani ya mkutano huu, zunguka ndani ya mkutano huu Baba, ukigusa kila mmoja wetu, tunahitaji kuona baraka zako.
Uwe nguzo ya moto katika maisha yetu. Uwe nguzo ya moto katika nyumba yangu. Uwe nguzo ya moto katika familia yangu. Adui akija asiweze kutuweza. Asante Yesu. Maisha ni ya kwako na maisha yangu nakwenda kuikabidhi mikononi mwako Yesu.
Wale ambao wameingia wakiwa wagonjwa, acha mkono wako ende kuwagusa, gusa walio na shida, gusa wenye matatizo katika jina la Yesu.
Shetani asiweze moto katika maisha yangu.
Kuna walio wengi wanasumbuliwa na magonjwa, nao leo waguse.
Nakuomba Yesu, katika maabudu haya uweze kutenda makuu, tena maajabu.
Kuna wale wanasumbuliwa na dhambi, wengi wamesekwa na shetani, wamekamatwa mateka.
Nimekuja na sala kama alivyosali Yabeshi. Yabeshi akaja kwako akasema, nakuomba Yesu uweze kunibariki kweli kweli na kufungua mipaka yangu juu yangu, na kufungua mipaka yangu, fungua mipaka yangu Yesu, na kunibariki kweli kweli, na mkono wako uweze kuwa juu yangu na kuweza kuniepusha na maovu.
Baba, wafungue. Haleluya! Asante Yesu, asante kwa sababu asante kwa sababu wako, asante kwa Roho Mtakatifu. Acha Roho wako Mtakatifu anene na watu wako kwa siku ya leo, ukiwabariki kwa hudumu wa leo, tukiwakabidhi katika kitanga cha mikono yako Baba, uone uwepo wako Baba, watie nguvu, uwape ujasiri.
Maadui ni wengi, utupiganie vita ambavyo vinapigana na sisi katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa sababu unakwenda kutenda hivyo, kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu,
Kila pando la mwovu ambayo imekwenda kupandwa katika maisha yangu nimekwenda kuling'oa katika jina la Yesu.